Mimi naitwa Sangu Joseph na hii ni YouTube channel ya Sangu Joseph. Nikusihi tu bonyeza alama subscribe hapo chini na pia utani on notification ili kila mzigo mpya ambao unaopanda uwe miongoni kati ya wadau wa mwanzo kabisa kupata. Bwana, YouTube yetu sisi bwana ni mahususi mno kudili kwenye masuala mazima ya uchambuzi. Tutachambua burudani, tutachambua siasa, lakini pia hatutaacha kwa wale washikaji ambao wanapenda masuala mazima ya michezo. Bwana, leo nataka tuchambue pamoja kuhusiana na swala zima la Vanessa Mdee. Kama ambavyo mnafahamu, hivi karibuni kupitia podcast yake alieleza mambo mengi sana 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 kuhusiana na game ya muziki Tanzania, akisema muziki kwake ni miongoni mwa biashara ambazo alikuwa akizifanya zilikuwa zikimtia hasara kubwa sana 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 sana. Lakini mimi nilipingana naye na nikasema, ama niliandika makala ambayo ikisema Vanessa ni mwana kulitaka lakini akalipata. Nikaeleza baadhi ya mambo ambayo aliyafanya tangu mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Nilieleza mafanikio mengi sana ambayo aliyapata, ambayo mimi naamini kama yale kwenye mafanikio pale Vanessa angeamua kuwekeza nguvu zaidi, naamini sasa hivi Vanessa angekuwa si huyu Vanessa ambaye tunamwona sasa hivi analialia. Lakini pia nilisema kama Vanessa analalamika kwamba yeye muziki ulikuwa haumlipi, mimi nilidhani kitu ambacho si sahihi sana, kwa sababu kinakuwa kama kinawavunja moyo hivi baadhi ya wasanii ambao kwa sasa tunaona wanapambana. Miongoni mwa wasanii ambao wanapambana na kina Maua Sama, kina Lulu Diva, lakini pia bila kumsahau Nandy the African Princess. Sasa leo mjadala wetu ama uchambuzi wetu tutadedicate kwa Nandy, ambapo nataka tuchambue kidogo kuhusiana na hichi ambacho kimemkuta Vanessa Mdee, namna gani ambavyo Nandy kinaweza kikamfanya akapata fundisho. Nasema njia ya kuanguka kwa ya kimuziki ya msanii Vanessa Mdee nadhani inafaa kuwa fundisho sana kwa African Princess ama msanii wa kike namba moja kwa sasa, namaanisha Nandy Mfinanga. Kama mnafahamu, Nandy sasa hivi ndo female artist namba moja ambaye anatamba kwa ngoma yake ya Boy Alizame ambayo amemshirikisha Harmonize ama Konde Boy. Inawezekana mkaniona ajabu sana kwenye hili la Vanessa kulita anguko la muziki, kwa sababu nalifananisha na anguko la kimuziki la msanii Linah Sanga, mama yule Waletemba. Tofauti ni nyakati na staili tu ya kuanguka. Kwa sasa Nandy hakuna anayebisha, ndiye female artist namba moja kwa Tanzania, na kabla yake alikuwa Vanessa Mdee ambaye anguko lake tuliona limeanza mwaka 2020. Lakini kabla Vimani hajapanda, aliyekuwa juu alikuwa ni Linah Sanga. Wote mnafahamu maajabu ambayo alishia kuyafanya Linah Sanga wakati akiwa namba moja ama female artist namba moja kwa hapa Tanzania. Lakini Lina ndiye aliyempa kijiti Vimani. Tunajua level ambayo alifikia Lina, alirekodi ngoma mpaka kimataifa kama mnakumbuka ile ngoma ya Olitemba. Lakini pia Lina alifanya kolabo nyingi sana za ndani, na ambayo hizo kolabo zilikuwa hatari sana. Moja kolabo ambayo alifanya vizuri sana ilikuwa ni kolabo ya Laiti ambayo alishirikishwa na Guji mwenyewe himself, namaanisha Mwana FA. Ile ngoma ilikuwa ni shikamoo sana, namaanisha ngoma ilikuwa nyoka, ilikuwa na maadhi fulani hivi ya kubembeleza mtu na maadhi fulani hivi ya kitanga. Leo sitaki kumzungumzia sana Lina ama Vanessa, ila wote stori zao zinapaswa kuwa fundisho kwa msanii namba moja wa kike wa sasa, namaanisha Nandy. Ameona jinsi ambavyo Lina maisha anayoishi kwa sasa, kuposti picha zisizoeleweka. Vimani na yeye amekuwa mtu akilialia sana mitandaoni akidai muziki ni mgumu, wakati maisha ya muziki aliyoyaishi ambayo alilalamikia kwenye podcast yake, maisha ambayo aliyachagua mwenyewe. Sisi kama mashabiki zake ama mashabiki zake hawakuwahi kumchagulia. Mimi binafsi siamini kwamba Nandy mpaka sasa hajawekeza, kwa sababu kitu ambacho nilikiona ambacho Vanessa alikilalamikia kwa asilimia kubwa sana nilikuja kugundua kwamba Vanessa ni mtu ambaye hakufanya uwekezaji wowote kwenye nje ya biashara ya muziki. Tunajua kwamba Vanessa alikuwa akiimba, lakini pia kama ambavyo mnajua kuimba, nikimnukuu marehemu Ruge Mutahaba alisema mwanamuziki ni kama kitabu na shabiki ndio msomaji. Sasa unapomaliza kusoma kitabu kimoja kutoka kwenye shelf, unakichukua kile kitabu unakiweka pembeni, alafu unakiruhusu kitabu kingine kije. Akiwa na maana gani? Msanii ni nyakati. Kuna nyakati ambazo wewe utakuwa na masikio, utakuwa unasikika sana kwa mashabiki zako, lakini kuna Time ambayo utalazimika wewe kama msanii kukaa pembeni ili kije kizazi kipya ambacho kitakuwa kinafanya vizuri ambacho mashabiki pia watakubaliana nacho. Kwa hiyo kama msanii, ili kumaintain usije kuwa na stress kwa wakati huo, kitu kikubwa ambacho unapaswa kukifanya kuhakikisha kwamba unafanya biashara nyingine nje ya biashara ya muziki ambayo itakapofika time imekata, watu watahitaji kuwapa nafasi watu wengine. Na sio wengi ambao sio kufanya uwekezaji wa biashara nje ya biashara ya muziki. Tunafahamu Diamond, kama mnafahamu Diamond mnamo mwaka kama 2016 wakati akifanya interview na Zamaradi Mtetema katika kipindi cha Tekiwani, alisema kwa sasa ameamua kuwekeza biashara nje ya muziki, ambapo kwa wakati ule alisema ana bodaboda zake, ana bajaji zake ambazo zilikuwa zinamuingizia pesa. Lakini sio huyo tu, tunamfahamu wote, tunamjua Shilole. Shilole ni msanii wa kike ambaye miongoni mwa watu ambao anapambana sana, na yeye baada ya kupata tobo, kuna ngoma moja ambayo ilitoka ilimshainisha sana, nadhani ilikuwa nakomaa na jiji, ilimfanya akaongeza pesa nyingi sana. Mwisho wa siku akaanzisha biashara ya Shishi Food ambayo kwa sasa inamuingizia pesa nyingi sana. Kumbuka mara mwisho wakati nazungumza naye, wakati nafanya mahojiano naye kwenye Kikangoni ya ATV, aliniambia mdogo wangu, mimi Shishi Food kwa siku naniingizia shilingi 500,000. Imagine msanii huyo kwa siku anaingiza shilingi 500,000. Biashara gani ambayo inakuingizia shilingi 500,000 kwa siku kama si uwekezaji wa namna hiyo? Lakini pia sio huyo tu, uwekezaji mwingine aisha kufanya Jux. Wote Jux tunafahamu ana mradi wa t-shirt unaitwa African Boy, ni mradi ambao ni mkubwa sana, ambao anauza t-shirt, anauza nguo, anauza kofia. Kwa hiyo tumeona ni uwekezaji. Kwa hiyo mimi naamini kosa kubwa la Vanessa ambalo limempelekea mpaka juzi analalamika ni kutofanya uwekezaji. Kwa hiyo mimi siamini kwamba mpaka sasa Nandy hajawekeza kwenye sehemu yoyote. Kama hajafanya hivyo, wakati bado upo, kwa sababu itafika wakati na yeye ladha zake zitapita na vizazi vipya vitakuja, na Watanzania watahitaji sana kuvisikia hivyo vizazi hivyo. Ajifunze kwa ndugu zake hawa wawili ambao ni Vanessa pamoja na Linah Sanga. Sidhani kama 2020 ndio mwaka wa mwisho wa Nandy kushine, hapana, ila akijipanga vizuri sana na akawa kama underground anayetoka leo, nadhani bado ana miaka mingine mitano mbele kufanya vizuri, ila kama atakuwa Nandy yule aliyefanya show mbovu kwenye onyesho la siku ya Afrika pale MTV, simuoni Nandy wa miaka 5 mbele. Najua hivi karibuni katika kipindi cha corona, katika kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani, kituo cha runinga cha kimataifa cha MTV Base Africa kiliamua kuja na onyesho maalum ambalo liliwajumuisha wasanii wengi mno wa hapa Afrika ya, lakini kwa Tanzania iliwakilishwa na wasanii wawili kama sikosea, akiwepo Nandy pamoja na Diamond. Watu wengi mno walifurahia performance ya Diamond, walisema performance ambayo ilikuwa very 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 superb, lakini hawakufurahishwa na performance ya Nandy. Walisema kwa uwezo wa Nandy aliokuwa nao, performance ambayo alifanya kwenye ile onyesho la MTV ilikuwa moja kati ya performance zake mbovu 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 hazijawahi kutokea. Lakini na mimi nakiri ile ni moja kati ya performance mbovu ambazo hazijawahi kutokea. Hivyo kama ataendelea kuwa Nandy yule ambaye alifanya onyesho bovu kwenye ile show ya MTV Base, mimi nadhani simuoni Nandy ambaye akifikisha miaka 5 mbele. Lakini pia Nandy wa miaka 5 hatuhitaji aitelekeze albamu yake na kutoa nyimbo nyingine, japo nazo hizo nyimbo ni kali sana. Nandy wa miaka 5 alirejesha tamasha lake la Nandy Festival ili kusambaza soko lake Tanzania nzima. Najua kwa sasa Tanzania watu ambao wana uwezo wa kuliteka soko la Tanzania nzima ni watu wachache sana. Ukimtoa Diamond Platnumz, anayefuata ni Alikiba, lakini pia akitoka Alikiba utamzungumzia sasa hivi Konde Boy ama mtoto wa kusini, wewe unamaanisha Harmonize. Sasa Nandy naye ana wajibu wa kuhakikisha kwamba analisambaza soko lake zaidi kwa Tanzania nzima, ahakikishe hata yule mwananchi ambaye yuko na Njilinji huko sasa hivi ama huko yupo huko mikoa ya jirani huko pengine ya kusini, inapopigwa ngoma ya Nandy ama Nandy anapoenda kufanya ziara kule, awe na kijiji kama ambacho tunakiona anakipataga Diamond Platnumz, anakipata Harmonize, lakini pia anakipata Alikiba. Lakini kama mnafahamu 2018, 2019 ya mwanzoni mwanzoni Nandy aliachia albamu yake baada ya kufariki kwa marehemu Ruge Mutahaba. Lakini wakati anaachia albamu yake Nandy aliachia albamu ambayo ina ngoma zaidi ya 10, zaidi ya 15. Lakini ajabu katika ile albamu alikuja kutoa ngoma mbili tu, alikuja kutoa ngoma ambazo hazizidi 5 katika video ambazo alizipeleka mjini kama ambavyo watoto wa mjini wanasema. Na sijui ndo aliamua alifikiria nini kufanya vile, lakini mimi kwangu niliamini kitendo cha Nandy kufanya vile Ni kuitelekeza albamu yake. Alikuwa na uwezo kwenye ile albamu, kwa sababu kuna ngoma kali, alikuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba anatoa ngoma katika zile album, na ngoma ambazo anazitoa sasa hivi zingebaki store ili baadaye huku mbele aje kuzitoa. Sasa hivi Nandy anatamba na ngoma ambayo amemshirikisha Harmonize, ngoma kali sana inaitwa Bora Izami, lakini pia kabla hii alitoa ngoma inaitwa Nanusu, nayo pia ni moja kati ya ngoma kali sana. Sasa mimi naamini hizi ngoma kama Nandy angeamua kuzitunza miaka ama mwaka mmoja baadaye, zingekuwa kati ya ngoma ambazo zingekuja kumpa mashavu sana, zingempeleka zaidi kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini alitelekeza albamu yake. Kwa hiyo Nandy ili adumu kwa miaka 5, natamani sana Nandy atakapokuja kutoa tena albamu yake nyingine asitelekeze kama ambavyo alitelekeza hii albamu ambayo iliyopita ambayo alizindulia Kenya. Lakini pia Nandy Festival pia kuna umuhimu wa kuirejesha hii, na itamsaidia zaidi kwenye swala ambalo nimelizungumza awali, kwenye kuhakikisha kwamba anasambaza mziki wake Tanzania nzima. Lakini pia kama ataweza, kama atakuwa na uwezo, unajua matamasha mengi huwa hayalipi kama ambavyo tulishia kusikia mabosi wengine akisema, lakini aweze kulipeleka hata nje ya nchi. Lakini Nandy wa miaka 5 asiweke mbele mapenzi, akashindwa ku maintain na kazi, japo sijaona negative effect direct ambazo Nandy ameshazipata kwenye muziki wake baada ya kuwa kwenye mahusiano na mwanetu Billnass mzee wa Deka. Japo mimi binafsi nilishahisi kwamba huenda sababu kubwa ya Nandy iliyomfanya afanye vibaya kwenye onyesho lake lile la siku ya Afrika ambalo liliendeshwa na kituo cha MTV ilikuwa sababu kubwa ni mapenzi. Basi kwa leo mimi naomba niishie hapa, lakini nikusihi tu ingia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia bila kusahau Jamii Forum. Kote huko ukiniandika Sangu Joseph utanipata. Cha kufanya bonyeza alama subscribe ama bonyeza alama ya like, follow ama chochote, ama hata DM wewe bonyeza ili mwisho, ili ni text, ili mwisho wa siku niweze kupata feedback pindi ambapo napokuwa nimekuwekea huu mzigo. Basi next time na kweli kitu hiki hapa nitaleta jambo kuhusiana na Maua Sama. Nikusihi tu, huu ni mwanzo, yajayo yanafurahisha. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tu bonyeza alama subscribe hapo chini na utana notification ili kila mzigo unapopanda uwe wa kwanza kupata. Chao chao.